Cheche za maneno zinazidi kupamba moto kufuatia uchaguzi mdogo wa Kibra, chama cha ODM kikituhumiwa kutumia mabavu kushinda uchaguzi huo. Wanasiasa kutoka mirengo tofauti ya kisiasa wakiendelea kuzozania kilichotokea baada ya video kutawala mtandao wa kijamii ambapo mbunge wa Kimilili Didmus Barasa anaonekana akifumaniwa na kundi la vijana na kutishia kumpiga.
Kupanga masomo.
Akizungumza huko Gilgil, kaunti ya Nakuru, katika hafla ya mahafala wa chuo cha kibiashara Rift Valley Technical of Business, Naibu Rais William Ruto anamtaka kinara wa ODM Raila Odinga kuomba radhi kwa wapiga kura waliotishiwa na magenge mtaani Kibra.
Kwa watu wa chama ya kitendawili, tunataka watueleze kama Wakenya na kama wanajubilii, ni lini watawacha siasa ya bedroom na fujo na vita na mawe? Ni lini wataanza kusoma siasa ya sera, siasa ya amani, siasa ya maendeleo?
Ruto akishikilia kuwa taifa halina nafasi ya wanasiasa wasiotambua haki ya Wakenya kuwachagua kiongozi wanaompenda.
ODM must publicly and unconditionally renounce violence and intimidation and terror. They must, if they have to remain a political party in our nation.
Raila Odinga is the face of violence in Kenya. He is the face of chaos in Kenya. He is the face of whatever is wrong in this country. If he'll be the face of BBI, as we reject Raila Odinga, we will reject him together with the BBI.
Wakiunga mkono Ruto, wabunge walioandamana nao wakimshinikiza waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i kuandama waliohusika katika uhuni huo. Kikundi cha kina mama almaarufu Inua Mama waliokuwa katika eneo bunge la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, sasa wanaitaka idara husika kufanya hima na kuwachukulia hatua waliotekeleza unyama huo.
Simba Arati, mbunge wa kule Nairobi. Mimi sijakutana na mwanaume ambaye badala ulime ngumi mwanaume mwenzako unatafuta vijana ya kuzurura nayo wakusaidie. Shame on you, wewe ni Simba Huga, unaimbisha masiba, and we want to tell you you are the biggest coward we've ever seen ndani ya century ambayo tuko nayo.
Lakini vile niliona mheshimiwa anapigwa, anachukuliwa juu na goons, askari wamesimama hapo, ni kama movie wanajiangalia. So we must demand to know who do the police officers of this country work for.
Tunataka kuambia Raila na ODM, Kibera or Kibra cannot be your bedroom. Na pia hii maneno ya kusema ati kama mimi ni wa Gilgil, ati nimeblock Gilgil, hakuna watu watafanya kampeni hapa. Hiyo ni siasa ya kitambo. Every Kenyan has a right to interact and campaign in any region in this country. Na hakuna bedroom ya mtu, hakuna table room ya mtu, kwa sababu hata ya Raila kule Kenya tushaponyoka nayo.
Yanajiri hayo huku viongozi wa ODM wakitaka uchunguzi wa pesa ambazo zilitumiwa kwa kampeni za Kibra na wapinzani wao Jubilee kuchunguzwa. Angela Cheror, K24, Wikendi.